Lakini umeongelea kama ni mvurugiko huu ambao unaenda kutokea kwenye soka letu. Tunaweza vipi sasa kurekebisha huu mvurugiko? Tayari tumeona Singida wameshapata watu watatu wameweza kupata uraia, ndio hawajawasaidia lakini wameweza kupata uraia. Simba wameomba. Tunarudi vipi tusiende huko kwenye janga hili ambalo linaweza likatutokea?
Mimi nadhani Simba walichojaribu yani barua yao wao kuandika kuwaombea wachezaji uraia, sidhani kama ndo taratibu. Taratibu ni mchezaji mtu anaingia kwenye website, anapakua fomu, anaomba. Kwa hiyo kwa Simba ni kujaribu tu kuonesha kwamba hiki mlichokifanya athari zake ni hizi. Sidhani kama Simba wanaweza wakamwombea mchezaji uraia, ila wanajaribu kuonesha kwamba huku ndio ambako tutakwenda, kwamba kila klabu sasa itakuwa inatamani wachezaji ambao wako nao kwa kupunguza gharama iwaingize kwenye uraia bila kujali maslahi mapana ya taifa, lakini anaangalia biashara yeye anawezaje kupunguza gharama ambazo nimezisema inaweza zikagharimu kwa mchezaji mmoja. Kwa hiyo kwa Simba wanajaribu tu kuonesha hiyo lupu ambayo ipo, athari zake ambazo zinaweza zikaja kutokea. Wangekuwa wako serious wana nini, nadhani wangefuata utaratibu wa mchezaji kuandika na kuomba mwenyewe binafsi.
Kwa Simba wanajaribu kuwaonyesha watu wengine kwamba walichofanya Singida sio sahihi na tusifike huko.
Ya, ndicho ambacho wao wanajaribu kukionesha kwamba kama kila klabu itahakikisha wachezaji waliokuwa nao wanapata uraia na kuwa raia wa Tanzania, ndicho ambacho kinawezekana. Simba saizi inahesabika na wachezaji labda 12 wa kigeni. Wakiwaombea wale 9, ina maana watahesabika wana watatu. Kwao gharama inakuwa imepungua na watakuwa bado na gepu la kusajili wachezaji wengine 9 ambao kwa malengo yao ambao wao wanajinasibu nayo kila siku Simba na Yanga kwamba wanahitaji kuchukua kikombe kimojawapo barani Afrika. Inawezekana wao kwa short term plan yao ikawa inafanikiwa, lakini mzunguko mzima wa mpira ukawa umevurugika kutokana na hichi kitu ambacho wachezaji wa Singida wamefanikiwa.